Tunaingia katika kumbo swala kuu jioni hii na kwenye swala kuu hapa sasa kuna kizungumkuti ndugu yangu, unaelewa? Hapa kuna kizungumkuti. Hii story ambayo unaambiwa kuhusu mke mtu na mke mume wake ambao walijenga nyumba kwa pamoja, ambapo inawezekana kwamba shamba hii ni mke alinunua kutokana na marupurupu na mikopo ambayo alichukua kutoka kazini. Sasa unajua wakaja kutana na mke mume wake wakaoana, na mume naye akachukua mkopo na akajenga hii nyumba. Sasa ndoa hii imesambaratika, na mume amesema kwamba yeye hatoki kwa nyumba yake, he's not getting out of his house. Mke naye anasema kwamba I'm the one who bought this piece of land. Eh? Mume amesema kwamba I am not, I built this, nilijenga hii nyumba na sweat yangu, I am not moving. Wewe decide, kwa sababu ndoa imevunjika. Wewe ukitaka enda, mimi sijakufukuza, sitoki kwa hii nyumba na siuzi hii nyumba, so you want to live, you live. Mke anasema kwamba shamba ni mimi nilinunua, ndio nyumba. So inakuwa ni mvutano, mvurugano jamani, ambapo sasa kusema kwamba mume alisema kwamba mimi sijakufukuza, unaweza amua ukae hiyo pande nyingine, mimi niamue nikae, hata nikitaka naweza oa nikae pande nyingine. So imekuwa ni mvutano wa hali ya juu, mvutano ambao umesababisha kwa uhasama mkubwa sana kati ya hawa wawili na vile vile kwa familia yao. Msikilizaji, I don't know wewe unaweza toa maoni gani kutokana na swala kuu la leo msikilizaji? Hebu nipe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM, na upige simu kwa 0722 200730 ama 0733 330015. Imagine the cases you've had. Mke ananunua shamba, mme anajenga. Mme ananunua shamba, mke anajenga. Sasa imebaki sasa ndoa hii sio ndoa tena, imeingia doa jamani. Kila mmoja ameamua kwenda zake. Lakini mme amesema kwamba you know me, mimi ndio nilichukua pesa nikajenga hii nyumba. And if anything hiyo kujenga ndio nilichukua pesa nyingi. So mimi sitoki hapa na hii nyumba hatuuzi. We sitoki hapa na hii nyumba hatuuzi. Na mke anasema kwamba yeye anataka arudishiwe shamba yake. So itakuwaje hapa jamani? Itakuwaje? Sema nami.